Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu wimbo ni mzuri sana. Unajua wimbo unapoimba unatazama haswa maneno yaliyo katika wimbo. Haufate tu ngoma, lakini maneno yaliyo katika wimbo, ambayo haya maneno ni mazuri sana mpaka ninayapenda. Amen, amen. Na zaidi hapa ninapenda hiki kibao ambacho kimewekwa hapa. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Hiyo ni vesi ya wanaujumbe. Waebrania 13 mstari wa 8. Sijui mtaniruhusu niimbe kidogo huu wimbo tena. Amen, amen. Alafu tuwe tunaimba na mnasikiliza maneno ya huu wimbo. Yesu jena linapita jena yani Yesu, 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 jina hilo tamu iliyo jina hili. Yesu, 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 jina hilo jina hili Yesu, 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 jina hilo Haleluya, haleluya. Oh, jina la Yesu litukuzwe sana. Amen, amen. Itakuwa furaha jinsi gani siku ile, amen, amen, ambayo tutanyakuliwa. Haleluya, tutakutana na huyu Yesu wetu ana kwa ana. Amen, amen. Haleluya, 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 haleluya.
Hili ndilo tumaini letu, hili ndilo kimbilio yetu, huyu ndiye Mungu wetu.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen.
Amen, amen. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya huyu Yesu Kristo.
Amen. Amen, amen.
Hatuna kimbilio lingine zaidi ya huyu Yesu Kristo.
Yesu ndiyo.
Hili jina lake lina nguvu ya yote. Amen, amen.
Amen.
Hili jina la Yesu likitajwa, mapepo yanatetemeka.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wagonjwa wanapona kwa hili jina la Yesu.
Amen.
Wafu wanafufuka kwa hili jina la Yesu.
Amen.
Viwete wanatembea kwa hili jina la Yesu. Vipofu wanaona kwa hili jina la Yesu.
Amen.
Wenye dhambi wasamewa kwa hili jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Kama unampenda Yesu sema amen.
Amen. Amen.
Kama kweli unampenda Yesu sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na huyu Yesu aliahidi ya kwamba mkikutana wawili au watatu nitakuwa pamoja na nyinyi.
Amen.
Huyu Yesu ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Kitu ambacho nampenda Yesu zaidi ni kwamba Yesu anatii maneno yake, ni kwamba Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tupitapo katika shida, Yesu ni mwaminifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani hakutaka nije hapa leo, alikuwa amekataa kabisa, lakini Yesu ni mwaminifu.
Mm. Amen. Amen.
Kwanza tu jana mtoto wangu kidogo agongwe na pikipiki. Amen, amen.
Amen.
Yaani ile kidogo mtoto anakimbia pikipiki, pikipiki inamfuata. Haleluya.
Amen.
Bahati mzuri akapona.
Mm.
Katoto kangu kadogo hivi kalikamwisha. Hey, nikasema Mungu ni wa ajabu. Amen, amen.
Amen.
Sababu kama mtoto angegongwa na pikipiki ningekuja huku tena. Amen, amen.
Amen.
Naona kisi shetani anapiganisha injili.
Mm.
Sasa leo hii nataka kuanza kupanga kuja huku.
Mm.
Unajua kwangu nina sola zile ambazo zinanisaidia umeme pale. Sola kubwa ya 200 ampere, 200 watt. Ikaanguka tu. Ukata ka upepo kadogo tu, ikaanguka chini, boom, yote ikavunjika. Haleluya.
Amen.
Nikasema huyu ndio shetani. Anataka nikasirike, alafu nitamke maneno mabaya, alafu ashikilie hapo, alafu anistaki kwa Mungu. Aseme unaona mtoto wako sababu ya sola tu, ona jinsi alivyoongea.
Eh.
Amen, amen.
Amen.
Watoto wakasema baba, sola imeharibika hivi tutalala gizani. Nikamwambia acheni, huyo ni mchezo mdogo wa ibilisi.
Mm.
Ninyi kaeni kimya tu. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa nikaingia nikavaa nguo, nikaambia watoto vaeni twende ibadani. Leo tutakusanyika hapa kwetu. Leo tutakusanyika KANDALI.
Ndio.
Aya, kwa hiyo vaeni twende. Nimevaa ili mimi kupanda pikipiki ili nije, pikipiki pumzi ya mbele hakuna. Hey. Amen, amen.
Amen.
Tairi la mbele hakuna hata kidogo. Nikashangaa. Nikasema mbona hii pikipiki nashinda nayo iko vizuri? Mbona tu wakati nataka kwenda kanisani ndo pumzi hakuna? Amen, amen.
Amen.
Nikapeleka kwa fundi matairi. Wakaangalia hawaoni tundu. Wakaangalia hawaoni shida yoyote. Wakasema hii pikipiki mbona ni nzima? Nikamwambia mbona pumzi imeisha? Akasema hamna, hii pikipiki yako ni nzuri. Wakaweka pumzi ndani. Tukaja kufika tu hapo pumzi tena imeisha. Amen, amen.
Amen.
Nikasema shetani ni muongo. Unajua tulishamshinda. Na tulimshinda tangu hii siku ile pale Kalvari.
Amen. Amen.
Sisi hawa tumefika.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sisi tumeshaona ndugu zetu tayari.
Amen.
Haleluya. Shetani ameshashindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ndio uzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwamba yeye ni mwaminifu katika maneno yake.
Amen.
Hata shetani angurume jinsi gani, lakini Yesu anabaki mwaminifu.
Mm. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana kikubwa katika yote ni kumtegemea Yesu.
Amen.
Haleluya. Hata upite katika shida gani, ukibaki mwaminifu kwa Yesu, Yesu atakutetea.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sijawahi kuona mtu ambaye amebaki mwaminifu kwa huyu Yesu alafu Yesu akamwachilia. Hamna. Wote waliosimama kwenye neno la Bwana, Yesu aliwatetea mpaka dakika ya mwisho.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huu ndio uzuri wa huyu Yesu, ni kwamba anaenda na wewe mpaka mautini, mpaka baada ya mauti.
Mm. Amen.
Si mnakumbuka wale vijana watatu wa Kiebrania? Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Walisimama kwenye neno, wakaambia mfalme Nebukadneza ya kwamba tuwezi kuabudu miungu yako.
Eh. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na msimamo kwenye neno, ndugu, shetani hawezi kukuweza.
Mm. Kweli kabisa.
Wakawatishatisha, oh, tutawatupa ndani ya moto. Wakasema haya, bora mtutupe kwenye moto, lakini sisi hatuwezi toka kwenye neno.
Mm. Amen.
Neno linakataza tusiabudu Mungu mwingine.
Mm.
Wewe Nebukadneza unasimamisha sanamu hapa na unasema sisi tukuabudu wewe.
Mm.
Hapana bwana, hiyo haiwezekani. Hata kama wewe ni mfalme, unajua mbele ya neno, hata kama wewe Ni mfalme.
Mm.
Ukiniambia nifanye kitu ambacho si neno, sitakubali kamwe. Haleluya! Sababu unajua wewe ni mfalme wa duniani tu, wewe ni mwanadamu tu, bure tu. Kuna mwanadamu anaishi miaka 200? Wewe ni mwanadamu tu, utakufa hapa kesho. Wewe ni mwanadamu, udongo tu ambao utarudi katika udongo. Wewe ni mwanadamu, hii akili yako haitoshi kuelewa Mungu. Haleluya! Asiwe mtu yoyote kukwambia kilicho kinyume ya neno na ukamkubali. Amen, amen. Wale vijana wakawa na msimamo kwenye neno, wakakubali kutupwa katika moto. Hawakujua kama Yesu atakuja katika ule moto. Haleluya! Wao walikuwa wameshakubali kama ni kuungua na moto, bora tuungue. Haleluya! Wanaume kama hao wa msimamo wako wapi? Unajua Ukristo unaomba uwe na msimamo. Ukristo uombe uwe mtu wa kulegea legea. Wakakubali kama ni kuingia kwenye moto, haya tuingizeni. Na kweli sio mzaha, wakawashika wakaenda na wao. Amen, amen. Wale tu wa kuwasukuma waingie katika moto, watu kadhaa wakakufa, wao wakaingia katika moto.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya! Na hapo ndo kunalala uzuri wa Yesu wetu. Yesu akikuona katika matatizo, anakuja yeye mwenyewe, hatumi hata malaika.
Amen.
Amen, amen. Malaika mbinguni kule walitikisika, sababu mbingu mzima ilikuwa inatazama wale vijana.
Amen.
Amen, amen. Wenda malaika wa mvua alikuja akaambia Yesu, Mungu, nitume mimi malaika wa mvua, mtafika pale nanyeshesha mvua na ule moto wote unaisha. Yesu akamwambia malaika wa mvua, hapana, tulia, tulia malaika wa mvua. Amen, amen. Wenda Gabrieli alikuja akaambia Yesu, ona wanataka tupa watu wako motoni, nitume mimi Gabrieli nifike. Ah, Gabrieli tulia. Amen, amen. Ili ni swala la watoto wangu, litaenda mwenyewe. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Yesu akashuka mwenyewe. Yesu akashuka mwenyewe mpaka wanaangalia, wanaona mtu wa nne, wanasema ule wa nne ni nani? Anafanana mwana wa Mungu. Haleluya! Huyu alikuwa Yesu Kristo. Haleluya! Yaani huu wimbo umenikumbusha mambo mengi sana. Amen, amen. Haleluya! Yesu ametutoa katika mambo mazito sana. Mimi mwenyewe hapa nimewekewa silaha hivi. Amen, amen. Na askari jeshi watatu wanasema tutakuua. Haleluya! Si mnaona pale Fizi pale kuteremka Fizi hivi kuna kama kamteremko hivi kabla hujafika Bunenge. Kabla hujafika Bunenge kuna pori pale. Na kuna mteremko unafika kwenye daraja pale. Pale tulikuwa na gari ambayo ilikuwa limepata pancha pale. Sasa ni wakuu viongozi wakaniambia niweke askari watatu pale ili wao wanafanya ulinzi wa ile gari iliyopata pancha. Basi kiongozi wangu aliye Goma akaajiri vijana wa askari hawa watatu. Yeye yuko Goma, alipiga simu Bukavu, Bukavu ikapiga simu Uvira, Uvira ikapiga simu Baraka. Askari wakatoka Baraka wakaenda kukaa pale. Unaona? Mimi hivyo sipo, wanaongea viongozi kwa viongozi. Simu ilitoka Dar es Salaam, Dar es Salaam ikapigia Goma, Goma ikapigia Bukavu, Bukavu ikapigia Uvira, Uvira ikapigia Baraka, Baraka ikatuma askari pale. Sasa kulipa pia ilikuwa hivyo hivyo. Dar es Salaam inalipa Goma, Goma inalipa Bukavu, Bukavu inalipa Baraka. Kufika Baraka hela hakuna, wale wakubwa waisha kula kula hela zote mle njiani. Unaona? Sasa wale askari wenye kuwa pale pale kwenye lindo kwenyewe hawapati kitu. Sasa pale kwenye lindo na wao wanaona tu mimi.
Uweye.
Sasa wananiuliza, bwana, tumeshafanya wiki nzima hapa hakuna franga. Pesa ziko wapi? Tulipe pesa zetu. Mimi nikaambia wale askari hivi, pesa zenu zimeshalipwa kutoka Dar es Salaam, na aliyelipa pesa zenu ni mkuu, na mkuu wetu alilipa mkuu wenu wa Goma, na mkuu wenu wa Goma sasa ndio atalipa mkuu wenu wa Bukavu, na ule kamanda wenu wa Bukavu general wenu ndio atalipa sasa wa Uvira, wa Uvira ndio atalipa wa Baraka, alafu huyu kamanda wenu wa Baraka anawalipa nyinyi. Wakasema njoo mchakato huo, hizo hela hatutaziona kama zinatembea kwa hao wote wakubwa wetu, sisi hatutapata. Kwa hiyo sisi hatutauliza kamanda, tutauliza wewe. Oh. Si ndio sisi nilikuja hapo. Mimi nikapiga simu ofisini. Eh bwana, hao askari wanaomba pesa. Ofisini wananijibu tulishalipa pesa kamanda wao. Naambia wale askari, ulizeni kamanda wenu, wanaambia hatutauliza kamanda, tutauliza wewe. Sasa siku moja wakalewa pombe. Wakaniambia leo ulete pesa zetu. Kama haziko leo tunakuua.
Nikamwambia sio mimi ninayewalipa, ni viongozi wangu wanawalipa. Wakasema tujue viongozi wako, leta pesa, tunahesabu mara tatu, kama hakuna pesa tunakupiga risasi. Amen, amen. Na hebu kumbuka kule ni porini. Walikuwa askari watatu, mmoja akaenda akazuia barabara, hakuna pikipiki kupita. Mwingine akaenda akazuia barabara, hakuna pikipiki kuja. Yule nilibaki naye pale barabarani akachukua silaha yake, krakacha, akakoki silaha, akashusha safe, akaniwekea hapa tumboni, akaniambia leta pesa. Haleluya, haleluya. Hapo nikaona kifo, nikasikia harufu ya kifo. Nikamwambia bwana, mimi sina pesa. Kwanza si mimi niliyewaajiri. Aliyewaajiri ni kiongozi wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sio mimi, mimi sihusiki. Mimi ni mfanyakazi tu wa hapa Baraka. Sasa ukiniomba mimi pesa sina. Napigia kiongozi wangu anaambia kwamba ameshalipa kamanda wenu wa Goma. Napigia kamanda wenu wa Goma anasema ameshatuma pesa kwa kamanda wenu wa Bukavu. Napigia wa Bukavu ananiambia alishatuma pesa kwa kamanda wa hapa. Sasa nyinyi nendeni mkamuulize kamanda wenu wa hapa. Wanasema hatuwezi uliza kamanda pesa sisi. Sisi tutauliza wewe. Naenda kuuliza ule kamanda, kamanda ananiambia tika bango, tika bango. Wala za baza ba ele makaka basa nengo ba militaire, tika bango boye. Eti waache tu, hao ni askari, wewe waache tu, watafanya lindo tu. Papa, nikawekewa silaha hivi. Leta pesa. Niliokuwa nao wote wakakimbia. Hivi, leta pesa. Sasa si ile nalia silaha iko hapa tumboni kwangu. Mimi sikuishika. Na yeye akaiweka hapo. Nikienda hivi iko na mimi. Nikienda hivi, leta pesa, nataka piga hivi. Akaweka kidole pale. My friend, nilikumbuka watoto wangu, nikakumbuka mke wangu, nikakumbuka kanisa. Nikasema Yesu, chukua roho yangu. Mimi nikamuuliza, lakini unaniuia nini? Akasema nakuuia tu ya pesa zangu. Pesa ziko wapi? Haleluya. Sasa ule aliyekuwa amezuia wa pikipiki kule juu barabarani, sababu ni barabarani pale. Watu wa pikipiki wakakasirika, kwa nini unatuzuia? Kuna nini hapo katikati? Hawa nao huko wakakasirika, kwa nini unatuzuia? Kuna nini hapo katikati? Njoo mmoja wa pikipiki akakasirika kule. Akatoka na pikipiki fyu na kuja kuona kisi jamaa anataka kuniua pale na kupita haraka na kwenda ambia sasa askari waliokuwa pale Yulu Bonenge. Njoo sasa wakashuka. Askari karibia 20 wakakamata ule jamaa. Hivyo mimi niko ninalia tu. Walimpiga fimbo sijawahi kuona. Ule askari wote akajaa damu. Lakini nikashangaa katika ile damu akaja anatembea na magoti hivi kwenye niko, akanishika kwenye miguu na mimi niko ninalia. Akasema naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nilikuwa nashikwa tu na pepo, naomba unisamehe. Naomba, akasema karibia mara 4. Na mimi nikasikia kitu kinaniambia kubali kumsamea. Sababu nakukua mie singeweza. Nikasikia tena mimi ninasema ninakusamea. Basi njoo wakaenda naye. Wakamfunga hapa Baraka. Baraka wakaniambia huyu alikuwa ameshakunyeshia silaha, kwa hiyo kwetu hivi ameshaua, hivi tunamfunga hatuwezi msamea. Mimi nikamwambia mie nilimsamea. Wakampeleka mpaka Bukavu. Bukavu akanipigia simu, huyu askari tutamhukumu. Nikamwambia mie nilimsamea. No ukuje kwenye mahakama usambe. Nikasema sije kwenye mahakama, mie nilimsamea. Amen, amen. Haleluya. Wakamwadhibu tu kidogo, baadaye tena wakamrudisha kazini. Haleluya. Kwa hiyo ni Yesu aliyenitetea pale. Amen, amen. Hivi najiuliza sababu kwanza alikuwa analewa ule askari. Sasa najiuliza ni kipi kilizuia kidole chake pale? Sababu alikuwa ameshaweka kidole pale. Na alikuwa ameshafungua ile nani. Sasa ni nini kilizuia kidole chake pale asitingize kidogo na risasi itoke? Unaona hapo? Alikuwa analewa, pili alikuwa ashafungua safe na ashaweka kidole pale. Na risasi na nani yake ile chongo ya silaha iko hapa kwenye tumbo langu. Amen, amen. Na mwenyewe kabisa nikajihisi kifo kimefika. Haleluya. Amen, amen. Lakini Yesu, haleluya. Haleluya. Yesu akashika mkono wa ule askari. Na alikuwa analewa na silaha. Na alikuwa anatingiza tingizika nayo hivi. Yaani kulikuwa uwezekano kabisa wa yeye kutikisa hivi bila hata kujua na mimi nipate shida. Amen, amen. Lakini Yesu wetu alinitetea. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani huyu Yesu ni wa ajabu. Amen, amen. Kama jinsi alivyotetea babu zetu.
Ndivyo anaendelea kututetea mpaka leo. Na nyinyi hapa kila mmoja na shuhuda yake. Amen, amen. Wadada, si nyinyi pia mna shuhuda zenu ambazo Yesu amewatetea? Wandugu, nyinyi pia si mna shuhuda zenu hapa? Tukisema kila mmoja ashuhudie makuu ameyapitia hapa, kila mtu atashuhudia mambo ya ajabu. Haleluya, haleluya! Kila mtu atashuhudia ishara za ajabu ambazo Bwana amewatetea. Kwa nini tusimwimbie huyu Yesu? Ukitazama tu haya makuu ambayo anatutendea, kwa nini tusimwimbie? Haleluya, haleluya! Naomba tena niimbe hata vesi moja tu. Amen, amen, haleluya. Yesu, jina hili linapita kila jina, kila jina duniani pote. Yesu, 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 kila jina hili ni maramu, ni maramu iliyo mimi, jina ele ele ni lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 tena jina hili naletea shangwe na furaha, si jingine, si jingine, jina duniani lenye nguvu, lenye nguvu, kweli na uzima. Yesu, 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 kila jina hili wale walioelimia malaika, jina hilo lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 jina hilo, jina hilo, jina hilo nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, Yesu, jina hilo. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana lihimidiwe sana. Nashukuru huyu Yesu sana tena sana. Amen, amen. Najua mimi nikianza kumbuka makuu ambayo Yesu ananitendea, wakati mwingine waga nashindwa hata kuhubiri. Amen, amen. Sababu huyu Yesu ni mtu mzuri sana. Mimi bila huyu Yesu kama nimeshafariki zamani sana. Amen, amen. Nafikiri na wewe pia ni hivyo hivyo. Haleluya, haleluya. Basi tashukuru tena Bwana kupata muda wa kufika hapa katika jioni ya leo, na Bwana ametulinda na tumefika salama. Kwa hiyo ni wa muda sasa wa sisi kusikiliza neno la Bwana. Haleluya. Naamini mko tayari ili tulisikie sasa neno. Tutafungua sasa katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 21, Isaya 21, tutasoma mstari wa 7 hadi mstari wake wa 12. Isaya 21 mstari wa 7 hadi mstari wa 12. Kwa heshima ya usomi wa neno la Bwana tunaweza kusimama. Isaya sura 21 mstari wa 7 hadi wa 12. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye akiona kundi la wapanda farasi wakienda wawili wawili, na kundi la punda na kundi la ngamia, asikilize sana, akijitahidi kusikiliza. Ndipo akalia kama simba, E Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu. Na tazama, linakuja kundi la watu wapanda farasi wakienda wawili wawili. Akajibu na kusema, Babeli ameanguka, umeanguka, na sanamu zote za miungu yake zimevunjwa chini. Ewe niliyekufikisha na nafaka ya sakafu yangu, hayo niliyoyasikia kwa Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Nimewapasha habari zake.
Amen.
Ufunuo juu ya Duma. Mtu ananililia toka Seire, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Amen. Bwana Yesu Kristo, hili ni neno lako. Kila mtu anayejua kusoma anaweza akalisome kama nilivyolisoma, lakini kama ni swala la kulieleza na kulifafaria vizuri, ni wewe peke yako. Hakuna mwanadamu, hata msomi wa digrii ya juu zaidi, hakuna mwanadamu awezaye kufafanua haya maneno na kuyatafsiri. Ni wewe peke yako. Ndio maana ulituma Roho Mtakatifu ili aje atufundishe kweli, na hiyo kweli aliye na uwezo wa kuifundisha ni Roho peke yake. Mwalimu mkuu ni Roho Mtakatifu peke yake. Tukaribie Roho wa kweli, uje ukaongee kupitia kinywa changu. Asiwe ni mimi Bwana, mimi ni mwanadamu, maneno yangu yanaua, lakini maneno yako Yesu yana uzima wa milele. Niondoe mimi kando, uje ukatende kazi mwenyewe, utumie huu mwili, ondoa akili zangu za kibinadamu, akili zako wewe Roho zitawale, ili kwamba wana wako wapate uzima kupitia haya maneno, na wao ambao watasikiliza Kristo wasisikilize kwa masikio ya utafiti na masikio ya ubinadamu, lakini wewe Roho tena uwe ndani yao, ili waweze kusikia na kuelewa na kuamini. Bariki ibada letu lote hili, lisimamie na wewe mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndiyo, mwaweza kuketi. Haleluya, amen, amen. Kama sikuja wiki iliyopita, tulikuwa na mgeni pale kanisani kwetu. Pale kusanyikoni kwetu kulikuwa mgeni ndugu yetu wa Kilongo Bwanerji kutoka pale Lulimba. Unajua yeye ni mtumishi wa pale Misisi kwa mchungaji Ngama, lakini hivi ndo anasimamia kusanyiko la pale Lulimba. Si mnajua Lulimba na Misisi sio mbali sana. Kwa hiyo wakati mwingi anakuwa pale Lulimba kuhudumia. Sasa akaamua aje kutusalimu. Amen, amen. Kwa sababu unajua mnapopata mgeni watu wote wana raha na kila mtu ana hamu ya kumsikiliza. Amen, amen. Sasa nikasema mimi nikienda mgeni atajisikiaje? Yeah, sababu alikuwa anakuja pia kwa ajili yangu binafsi kwanza, bila kwanza kanisa. Alikuwa pia ananifuata mimi binafsi. Sasa nikasema mimi nikienda huyu ndugu atafikiri vibaya. Akasema sasa nakuja tena naenda kusanyiko lingine, mimi ndo nakuja hapa kwao. Amen, amen. Sasa nikaona wacha nibaki kwale nimsikilize, na baadaye sasa akimaliza ndo nitakuja huko. Amen, amen. Kwa hiyo tulikuwa na yeye pale, mtumishi wa Mungu kabisa, akatuhubiri neno ambalo liliitwa kumwacha Yesu. Amen, amen. Akahubiri pale jinsi gani watu wengi wamemwacha Yesu bila wao kujua. Haleluya. Akasoma ile nafasi ambayo Maria na Yusufu walikwenda na Yesu kwenye sikukuu. Amen, amen. Baadaye wakasaulika mtoto Yesu. Wakatembea muda wa siku 3 bila mtoto Yesu. Hey, ni ajabu hiyo eh? Mama mtoto na baba mtoto wanatembea muda wa siku 3 bila mtoto wao. Haleluya. Wakaenda kustoka, wameshakuwa mbali. Hey, mbona Yesu hayuko hapa? Yesu yuko wapi? Turudi tena. Tena wakarudi kwenda wanamtafuta Yesu. Waliporudi wakakuta Yesu yuko pamoja na wazee. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akatuambia ya kwamba ikiwa ulimwacha Yesu katika maisha yako, urudie umtafute pale ulipomwacha.
Amen.
Utamkuta yuko pale anakusubiri. Na wengi wamemwacha Yesu bila wao kujua, wakifikiri kwamba wako na yeye, kumbe wamesha kumwacha. Kwa hiyo walipompata Yesu, mtumishi naye akabadili somo. Ikatoka kutoka kumwacha Yesu ikakuwa sasa kumpata Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa nzuri sana. Tulibarikiwa sana tena sana pale kwetu Baraka. Haleluya. Na ndio maana sikuja wiki iliyopita. Haleluya. Na pale nyumbani tukabatiza watu 15. Kwa hilo neno tu Jumapili yake ile tukabatiza watu 15. Haleluya. Unaona siku hizi Mungu ametujalia kubatiza watu sana pale nyumbani. Mkutano uliopita pia tulibatiza watu 42. 42. Tuliwabatiza pale nyumbani tu kwa mkupuo. Kwa hiyo ni kama vile Mungu anaendelea kuita bibi harusi. Sababu unajua Yesu anakaribia kuja. Kwa hiyo anakusanya kusanya bibi harusi kutoka kila mahali. Haleluya.
Amen.
Niliwaambia tulipokuwa Dar es Salaam tulibatiza watu zaidi ya 100.
Amen, amen. Kwa hiyo ni Mungu anafanya mambo yake. Hawa watu tu ambao wanatusikiliza pia kwenye mitandao, kuna wale tumetuma Marekani pale Jeffersonville wakabatizwa, kuna wale tumetuma Kigoma pale kwa Pastor Riwa wakabatizwa, kuna wale tumetuma kwenye mikusanyiko tofauti tofauti, kila mtu mahali alipo na anabatizwa huko huko. Amen, amen.
Amen.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sababu sisi hatuamini ubatizo wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tunaamini ni ubatizo katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na hili jina ndiyo Yesu Kristo.
La Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo unapobatiza mtu unambatiza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Aha. Amen, amen.
Amen.
Ni kama vile kwa mfano mimi hapa, mimi ni mtangazaji, mimi ni mwalimu, mimi ni mhubiri wa Injili. Si ni vyeo vitatu hivi?
Amen.
Je, mtangazaji ndio jina langu? Mhubiri ndio jina langu? Mwalimu ndio jina langu? Mimi jina langu ni Langi Stany.
Stani.
Amen, amen.
Amen.
Sasa nikikwambia nenda Baraka uombe pesa pale kanisani kwa jina la mtangazaji, mwalimu, mhubiri, kwa jina.
Eh. Ah.
Sasa utauliza jina njoo nani?
Ndio nani?
Huyo mwalimu, mtangazaji, mhubiri, jina lake njoo nani?
Nani?
Ndio atakwambia jina lake njoo Langi.
Stani.
Sasa ukifika pale sasa naomba pesa kwa jina la Langi.
Eh.
Unaelewa hiyo eh?
Ndio.
Ah. Ndio Yesu naye akaambia wanafunzi wake, endeni ulimwenguni mkabatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa jina. Sasa ukiwa na kiasi utauliza njoo jina gani? Si ndio utauliza sasa? Ndio maana Yesu aliwaambia hivi, msibatize haraka, mwende kwanza Yerusalemu.
Amen.
Sasa unaona nyie hamuyaelewa.
Hamjaelewa.
Hamuyaelewa hata. Msibatize haraka, mwende kwanza Yerusalemu, mwikale pale. Roho Mtakatifu yeye atawafunulia maandiko.
Watakuja. Mambo.
Sawa?
Ndio.
Msibatize saa hii, mwende kwanza Yerusalemu,
Ah.
Amen.
sababu mwe hamuyaelewa. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ilibidi waende kwanza Yerusalemu. Wanakaa pale siku moja ambayo ilikuwa siku ya Pentekoste. Mwanaume akaja, Roho Mtakatifu.
Mm.
Hoga ndani ya Petro ukatoka. Petro akaanza kuhubiri. Petro akaanza kuhubiri. Watu wakachoma mioyo. Wakauliza Petro, tutendeje?
Tutendeje?
Hey, amini na mbatizwe katika jina la Yesu Kristo, nanyi mtapata ondoleo la dhambi zenu.
Mm. Eh. Ah.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana kuelewa maandiko mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Mpaka leo Wakatolika wanabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na ule ni shetani.
Mm.
Amen, amen. Sasa mnajua kama kanisa Katoliki ndio makao makuu ya shetani.
Amen.
Sisi tunajua hivyo.
Ni kweli.
Kanisa Katoliki ndio makao makuu ya shetani.
Mm.
Amen.
Sasa hao wengine hawa ni watoto wake hao.
Watoto wake, mabinti wake.
Haleluya. Bwana wabariki.
Amen.
Hey, sasa zinaenda na sijaanza hubiri. Haleluya. Naona saa zinataisha na mimi sijaanza kuhubiri. Amen, amen. Sasa leo tuko na neno letu ambalo tutaenenda leo. E mlinzi, habari gani za usiku? Amen, amen. Hapa ambapo tumesoma katika kitabu cha Isaya sura ya 21 mstari wa 7 hadi wa 12. Amen, amen. Tunaambiliwa kuhusu habari za mlinzi. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ninaanza sasa hivi. Hivi sasa ndio naanza kuhubiri sasa. Nilikuwa sijaanza. Amen, amen.
Amen.
Hapa Biblia inatuambia kuhusu habari za mlinzi. Pale zamani walikuwa wanajenga mji hivi, yaani wanajenga nyumba kwenye mji, baadaye wanazunguza ule mji na upango. Amen, amen.
Amen.
Sasa pale kwenye ule mlango wa mji, kwenye mlango wa kuingilia, haleluya, wanajenga kitu kama mnara, kanyumba kingine kule juu. Unasikia vizuri hapo eh? Alafu kule juu kule wanaweka mtu anayeitwa mlinzi. Amen, amen.
Amen.
Kwa Kifaransa ndio anaitwa la sentinelle. Amen, amen. Yaani mlinzi. Sasa ule mlinzi kule juu, yeye kazi yake, sababu si yuko mlinzi yuko juu, yaani anaona yaliyo ndani na anaona yaliyo nje. Na huku nje kukija athara, yeye mlinzi anatahadharisha hawa walio ndani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anaambia walio ndani hivi, hey, shida inakuja, ninaona kule kwa mbali, kuna kuja farasi za majeshi. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Lakini walio ndani hawaoni, si wamezungukwa na upango?
Nafikiri mnapata vizuri hiyo picha hapo. Wale wenyewe wako ndani hawaoni, sababu wao wanazungurukwa na upango. Anayeona tu ni yule mlinzi. Kwa nini? Sababu yeye mlinzi iko juu. Kwa hiyo kule kuwa juu kwake ana uwezo wa kuona kwa mbali. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo shida ikija kwa mbali, yeye mlinzi sababu yuko juu, anaona kwa mbali, anaona shida ili inakuja, wapanda farasi wale wanakuja, anapiga tarumbeta. Kuna kitu ilikuwa inaitwa zamani tarumbeta. Ile tarumbeta ikilia, kila mtu anajiandaa juu ya vita, sababu ule mlinzi akipiga tarumbeta popopo popo popo popo, maana yake anaambia watu shida inakuja, askari inakuja kule, mjiandae humo ndani. Haleluya, amen, amen, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na kazi nyingine ya pili ya mlinzi ilikuwa ni kuulizwa saa. Amen.
Amen.
Sababu watu zamani hawakuwa na saa, ila walikuwa wanaangalilia saa kupitia nyota. Yaani wanaona kisi nyota ilivyo, wanajua hizi asubuhi kunataka kucha. Wanaona hivi, bado ni usiku wa manane. Wanaona bado ni hivi. Amen, amen.
Amen.
Sasa kila mtu ambaye angepita angeuliza mlinzi. Amen, amen.
Amen.
Anauliza, mlinzi vipi, ni saa ngapi huko? Sentinel, quelle heure est-il? Haleluya.
Amen.
Mlinzi ni saa ngapi? Sasa ule mlinzi inabidi sasa aangalie manyota. Anaangalia nyota, vitu vya anga, anamwambia, okay, ni saa 7 za usiku. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo unaona huyo mlinzi ni mtu wa muhimu sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sababu usiposikia sauti ya mlinzi utapata shida. Haleluya. Na huyu mlinzi usiposikia sauti yake, yeye akitoa tahadhari na wewe husikii sauti yake, hatari utakayopata iko juu yako.
Amen.
Amen, amen. Kwani sababu yeye ameshasema. Haleluya. Amen, amen. Na huyo mlinzi kama jinsi mnavyoona, Solomon angepaswa kuwa mtu ambaye ana macho mazuri, mtu ambaye anaona vizuri. Kwa hiyo lazima kulikuwa na shurti ili kwamba uitwe kuwa mlinzi. Kwanza lazima uwe unaona vizuri. Ili kwamba wakupandishe pale juu, lazima uwe na vigezo kadha wa kadha ambavyo unaeneza ili upandishwe pale juu. Sasa hebu wazia, kama ungekuweka mlinzi na wewe macho yako hayaoni, ungefanya kazi gani? Solomon ungeangamiza watu. Amen, amen.
Amen.
Ungeletea watu shida sababu hauoni, na wakati ambayo adui atakapokuja, kwa sababu huoni, hutatahadharisha watu na watu watakuja kuangamia. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana kazi ya ulinzi ni kazi nzito sana. Mlinzi halali. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mlinzi halali.
Halali.
Mlinzi yeye anakesha akitazama kwa mbali. Amen, amen.
Amen.
Mlinzi yeye kazi yake ni kukesha.
Nikuke.
Haleluya. Mlinzi halalaki, anaangalia adui iko wapi. Amen, amen. Akiona adui katika kusheviwa kijogoo, anawaambia ndugu we ambao mnasheviwa kijogoo, si mnajua kijogoo eh? Biji bicho beko watu kijogoo. Shida hiyo, kuna tatizo hapo. Hiyo ni laana, sio mapenzi ya Mungu eh. Haleluya.
Amen.
Adui anatahadhari, anaambia huyo mlinzi, anawatahadharisha kwa yale yatakayokuja. Haleluya. Naomba tusome Biblia hapa. Tusome kidogo hapa katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Sijui kama kuna mwingine hapo ambaye yuko na Biblia yake au nitasoma tu mwenyewe. Wafalme wa Pili sura ya 9. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wake wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wake wa 17. Ndugu, unaweza ukasome?
Amen.
Unaweza ukasimama ili usome vizuri? Naona una tatizo la macho.
Nasoma. Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akiliona lile kundi la watu wa Yehu alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu. Yoramu akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, Ni amani?
Haleluya.
Amen.
Endelea 18.
Basi mpanda farasi mmoja akatoka Awalaki, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani?
Awalaki. Aha.
Yehu akasema, wewe una nini na amani?
Aha.
Geuka unifuate. Yule mjumbe
Yule mlinzi.
Yule mlinzi akatoa habari akasema, yule mjumbe
amewafikiria lakini
amewafikilia, lakini arudi tena.
Harudi tena. 19.
Ndipo akapeleka mpanda farasi wa pili, naye akawafikilia akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate.
Unifuate.
Yule mlinzi akatoa habari akasema, amewafikilia wala arudi tena.
wala
Na mwendo huo ni kama mwendo wa Yehu mwana wa Wa Nimshi, maana
Nimshi. Analiendesha gari kwa kasi.
analiendesha gari kwa kasi. Yoramu akasema,
Ehe. Tandika gari.
tandika gari. Wakalitandika gari lake.
Ehe.
Yoramu mfalme wa Israeli akatoka na Ahazia mfalme wa Yuda, kila mtu katika gari lake.
Wa Israeli akatoka mfalme wa Yuda.
Wakatoka ili kumlaki Yehu, wakamkuta katika kiwanja cha na Naboti Myerezi.
Naboti. Naboti Myerezi.
Ikiwa Yoramu alipomwona
Yoramu alipomwona Yehu.
Yehu akasema, je, ni amani? Yehu akajibu,
Amani gani?
Gani maadamu ulinzi wa uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi.
Uzinzi Yezebeli ni mwingi. Amen, amen.
Amen.
Unaweza ukishia hata hapo. Haleluya. Hapa kuna somo kubwa hapa. Amen, amen. Ila tu nataka muone kazi ya mlinzi. Mmeona kazi ya mlinzi, eh? Mlinzi ndiye aliyekuwa wa kwanza kuona yule anayekuja kule. Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akaliona lile kundi la watu wa Yehu alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu wa Yehu. Amen, amen. Mlinzi hivyo alikuwa juu kazini. Mlinzi ana kazi nyingi, eh? Amen, amen.
Amen.
Mlinzi ana kazi nyingi, sababu yeye kazi yake ni kutazama kwa mbali. Haleluya. Ndio maana hapana kukataa sauti ya mlinzi. Haleluya. Sababu yeye anaona mambo mengine ambayo wewe hauoni. Haleluya. Kuna mahali niko naenda na hili. Amen, amen. Wewe si uko ndani ya nyumba na kule ndani kunapigwa upango. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Unaweza ukatoka nje ya upango? Hapana. Si simba watakurarua pale nje. Amen, amen. Lakini ule mlinzi yeye amejengewa kamnara kengine juu. Haleluya. Kamnara kengine kako juu ambako kanampa mamlaka ya kuona mbali zaidi na kukuona wewe uliye ndani ya kambi. Anaona nje ya kambi na anaona ndani ya kambi. Haleluya. Amen, amen. Sasa wewe uliye ndani ya kambi ukikataa tahadhari ya mlinzi, haleluya, haleluya, utapata shida. Huyu akaona kwa mbali gari, akatahadharisha walio ndani, hey, naona gari zinakuja kule. Si mnajua gari za zamani, gari ambazo zilikuwa zinakokotewa na punda. Kwa hiyo wa punda anapiga bum, zinarusha vumbi. Naona gari. Mfalme akatuma mtu, e bwana, nenda ukaangalia kama ni nani. Yule wa kwanza alipoenda anauliza, je, mnakuja na amani? Amen, amen. Akajibu, amani gani? Nifuate. Naye akamfuata. Mlinzi tena akaona akasema, naona ule ambaye mmetuma ni kama hatarudi tena. Haleluya. Ni kama ameenda na anaanza fuata yule anayekuja kule. Kwa hiyo tumeni mwingine. Wakatuma mwingine. Haleluya. Kazi ya mlinzi ni kuona shida inayokuja mbali. Amen, amen. Na kutahadharisha wale walio ndani ya kambi. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Mnajua walinzi tulio nao katika kila mahali ni wanani? Amen, amen. Hivi mnajua mlinzi wa hili kusanyiko lenu hapa ni nani? Amen, amen. Ni mchungaji wenu. Haleluya. Haleluya.